Ponya kwa mikono yangu, lakini moyoni kuna vilio.
Mtumishi wa Mungu Foinike. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina mtumishi, karibu.
Asante, waendeleaje?
Naendelea vizuri, karibu tuendelee.
Naomba nifungie viazi vya 500.
Mtumishi. Viazi vya 500 vinawatosha kweli jamani? Na sasa hivi viazi vimepanda bei, yani ni vichache. Hapo napata kiazi kimoja tu.
Ah. Usijali, tunashiba na mume wangu vinatutosha.
Inaonekana hamli sana nyinyi. Halafu mtumishi, unajua kuna kitu mimi sijakielewa. Yaani mimi Ndele namfahamu toka muda mrefu yule mume wako.
Kitu gani?
Kiukweli sasa hivi mimi ninavyomuona Ndele ni tofauti na mwanzo kabisa. Unajua Ndele hakuwa vile. Sijui umemfanya nini baba wa watu maskini ya Mungu.
Mtumishi Foinike, hayo ni mambo ya ndoa yangu binafsi. Ningeachana nayo.
Hapana, unajisahau. Hata mimi vile vile ni mtu binafsi. Na mimi ndo naishi na nyinyi kwenye hii jamii. Kiukweli mimi ninavyomuona Ndele anakuwa vile. Hapana, hii sio sawa. Afu anasema ukishaona mwanaume ameanza kubadilika tabia, mara anakunywa pombe, alikuwa hanywi pombe Ndele, sasa hivi anakunywa pombe. Tena cha kushangaza na zaidi, anavuta mpaka ngada sasa hizi. Yaani kiukweli mimi ningeona tu, yaani ningekuwa ni mimi, ningekuwa nimeshaondoka haraka sana kwa huyo mwanaume. Kwa sababu huo ni uuaji. Maskini cheki binti wa watu ulivyo. Ulikuwa mnene mwenyewe. Unajua mimi nakufahamu toka Sunday school wewe. Ulikuwa kanene mwenyewe, unatuma shavu tako kama unapuliza moto. Karangi kako kalikuwa ni keusi kakung'aa. Mbona saizi anakufubaisha mtoto wa watu nyie? Sasa si uondoke huko ndugu yangu, utateseka mpaka lini? Huwezi ukakosa mwanaume huko nje, wewe ni mzuri. Huku nje wanaume ni wengi.
Hey, asante mtumishi Foinike. Naomba nifungie viazi, nachelewa.
Tena nyie ambao hamjazaa nyie. Haya bwana, yangu macho. Kama utakuwa unaelezwa uelewi. Ila mimi najua hata mwendi kushiba. Kweli kiazi kimoja. Ndio maana mimi nakushauri ondoka huko.
Foinike, naomba tumwepushe shetani. Saidie.
Kwa hiyo ndio hutaki tena pilipili? He? Yaani mtu anamwambia ukweli eti anakasirika. Wewe shenzi nini? Yaani mimi kiazi hichi kimoja nakula tu ili nipoze njaa. Eti wenyewe wanakula wawili ndio chakula jamani.
Dada, nimepita mara moja hapa nije nikusalimie, maana nimepita hapa karibuni, kuna mteja mmoja nilikuwa namletea mzigo hapa, nikaona sio mbaya nipitie kukusalimia.
Yaani kaka, tena bora hata umekuja. Na usingekuja ningekufuata huko kwa nyumbani kwako.
Kuna nini tena dada?
Ndele, wifi amekuja hapa analia. Anasema umempiga. Wewe hiyo tabia ya kupiga mke wako umeanza lini? Wewe aliyekuambia mwanamke anahitaji kupigwa ni nani mdogo wangu? Kwa nini unafanya hivyo? Kwa nini Ndele?
Kiukweli dada, mke wangu Esther amekuwa na changamoto nyingi sana, na yupo sahihi kwamba ndoa yetu ina changamoto, lakini na ndio maana mimi sijataka kuleta matatizo kwako, hivyo natafuta njia sahihi ya kumaliza changamoto ambazo zipo kwenye ndoa yangu.
Haya, hizo changamoto utamaliza na nani?
I no choose this life where I dey live. From small pikin, I fear I dey feel. Them say na power, but it feel like pain. Every day I dey fight in my own self. Moonlight shine, but you know they want me. Darkness follow me everywhere I go. People they see me like say I strong, but inside my heart,
Toa kile ulicho nacho. Shusha mkoba huko.
Sina kitu.
Toa kile ulicho nacho.
Sina kitu.
Mama mdogo.
Buda. Kumbe ni wewe.
Usipite kwenye makazi ya watu. Watu tupo kazini. Usijue kupita tena huko.
Sikukutambua Buda. Pole na kazi.
Aondoka. Sikie kimdomo mdomo chako.
Ndugu yako nani utakayempelekea hizo changamoto zako kama sio mimi dada yako?
Sawa dada, mimi nimekuelewa. Changamoto ya Esther ni moja tu. Kwa sasa amekuwa si mtu wa kunisikiliza wala kunitii, na hilo ndo tatizo kubwa ambalo limeleta changamoto ndani ya ndoa yetu. Lakini sawa dada, nadhani muda sio rafiki, acha niwahi kwenye shughuli zetu hizi za utafutaji. Nikipata wakati mzuri nitarudi, tutazungumza dada.
Sawa.
Basi sawa, akija mjomba wangu Lulu mwambie mjomba wake nilifika.
Haya, sawa kaka.
Ah, sawa dada.
Haya, karibu.
ngoja tuwahi kwenye shughuli zetu hizi.
Haya, hamna shida.
Ah, sawa dada.
Yaani huyu.
Mbona mkuku mkuku tena? Yaani unaema. Huko ulikotoka ni kwema kweli?
Sijawahi kuona kitu kama hiki. Hivi unajua kama huko nilikotoka sio salama? Yaani vitu vinavyotokea kwenye huu mtaa ambavyo hatukuvitarajia kabisa ndo vinatokea, ila ambavyo tulivitarajia havitokei. Nilikotoka nimekabwa mimi. Nimekabwa Abigail, nilikuwa namuona Israeli mtwalo huyu hapa. Umeona hichi kiniki kilikuwa kipo juu kimepotea kabisa. Kimbaki cheupe yani hivi hivi. Nusu nife mimi. Yaani bila huyu Mungu sijui ingekuwa wapi mimi mwenzako. Kwanza wewe unaenda kunajiamini nini Abigaili? Mtaa umechafuka huu, mtaa umechafuka. Hapa mimi sio mimi, miguu inatetemeka.
Mbona hizo taarifa ni ngeni sana? Sijawahi sikia wala hata kuhisi. Na kushangaa wewe unavyosema sijui umekabwa, sijui kuna vibaka. Ndugu yangu upo sawa kweli wewe? Huu mtaa wetu sisi una amani.
Usilolijua ni sawa sawa na usiku wa giza. Basi mimi nikajua nimesali tu za wazee wa zamani. Abigaili, usilojua ni sawa na usiku wa giza. Mimi nimekabwa kwenye ile kona pale. Nilikuwa nina hela kama laki ngapi huko. Lakini cha kushangaza wamezichukua. Nikasema afadhali hata wamezichukua, nimebaki na uhai wangu. Huwezi kumzania mtu aliyenikaba Abigaili, huwezi kumzania.
Ehe, nani kakukaba huyo?
Ongeza sauti kidogo.
Nani kakukaba?
Aliyenikaba. Nyie, dunia imeisha. Alafu katoto kadogo, mdogo wake na Happy. Shemeji yake na Bantu, yule mtoto amekuwa ni mkabaji. Yaani toka tu dadake ameondoka pale, yule mtoto ameharibikiwa kabisa. Amenikaba yule mtoto. Tena kamekuja kamejifunga nyeusi humu. Amenikaba, mwisho wa siku nakuja kugundua ndo yeye.
Hivi unayoongea akili yako ipo sawa kweli wewe? Buda huyu huyu mdogo wa Happy, shemeji yake Bantu walioshikilia dini, kweli akakukabage wewe?
Abigaili, mimi nina akili zangu timamu. Mungu wangu. Kwanza nimewezaje kusema? Ameniambia nisiseme. Ndio mkoma. Kwanza nawe umepitaje hapa tumekutana mpaka nimekuambia Abigaili, mwenzako nimekatazwa nisiseme. Abigaili, hii siri hakuna mtu anayejua. Abigaili, kale katoto kana kaba na vitu hatarishi. Kamenishikia panga liko refu kama hapa. Abigaili aliniwekea panga hapa hivi. Nusu nikate. Yule mtoto sio mtu. Yule mtoto anakuja tu kanisani sijui kujificha. Sijui hata kama na shemeji yake ana hizi taarifa. Atakuja kuua watu yule mtoto mchana kweupe. Huko Abigaili watakukaba.
Dunia simama nishuke. Buda huyu huyu.
Kwa mwanangu vipi?
Shwari.
Kama kaa.
Kama kaa.
Good.
Maelekezo.
Safi. Ah.
Kuna yule rafiki yako fulani hivi, chachi boy fulani hivi sana sana hivi. Yule jamaa mnamta nani?
Nani?
Chachi boy fulani yule jamaa yako unashindana naye sana yule. Anaitwa Lamkani, yes. Namtafuta toka jana huyo simpati.
Lamkani? Mimi sijui. Sijui alipo.
Sasa hujui kivipi mwanangu? Mimi nimefika mpaka kwao, nimemkuta dada yake kaniambia nikikupata wewe, nimempata yeye. Sasa tena ukiniambia wewe hujui, unanichanganya unajua.
Yaani kaka, labda mimi nikwambie. Wewe unamtafuta toka jana. Mimi namtafuta toka majuzi sijamuona.
Yaani nilikuwa na mchongo nayo kinoma, mchongo wa hela, mchongo yani ukielewa mchongo maana yake mchongo wa uhakika. Sasa tena ukiniambia hujui alipo mwanangu,
Mwenyewe namtafuta vile vile. Sema nini? Wewe force. Force utampata tu. Huyu yupo.
Ukizingatia yani kwenye simu nimempigia kinoma na sijampata yani.
Simu yake iko hewani, wewe piga tu piga. Sasa itakuwa imezima, ameweka charge. Baada ya muda atawasha. Wewe mtafute, mpigie tu. Usikate tamaa, mpigie. Namba yake ni ile ile. Wewe piga tu mjomba. Sawa? Piga namba yake ile ile. Anapatikana.
Aha. Nakusikiliza.
Mbona umebadilika sana saizi Kilaka? Yaani Kilaka yule wa zamani si sawa na Kilaka wa sasa. Umekuwa ni mtu wa kunipuuzia sana. Najaribu kujitoa kwako lakini hata hujali. Sijui shida ni nini. Labda kuna sehemu mimi nimekukosea. Nahitaji unisamehe Kilaka. Na isitoshe mimi ni mwanamke wako. Nahitaji unijali. Nakumbuka kwamba wewe ni mwanaume wangu. Natarajia unioe Kilaka. Na nitafurahi sana pale ambapo ndaiona barua yako nyumbani kwetu. Na hata wazazi wangu watafurahi sana. Na itakuwa jambo lenye baraka na la kuheshimisha familia.
Hivi Abigaili, wewe ni mtu gani ambaye hujui kutofautisha wakati? Ni kwa nini hujui kutofautisha wakati uliopita na wakati wa sasa? Abigaili, wakati ule ulikuwa wakati ule na wakati huu ni wakati huu. Kipindi kile mimi nakufuata nakwambia nakupenda, kuna muda nilikuwa natamani kulia kwa sababu ya ujinga wako, kwa sababu ya ujinga ambao sijui hata ni ujinga wa aina gani. Mimi sasa hivi nafuatilia vitu vya msingi, nafuatilia vitu ambavyo najua kabisa kiupande wangu vina manufaa, vina faida, na sio mahusiano ambayo unayazungumzia wewe. Na ndio maana muda mwingi unaniona kama nipo busy sikufuatilii, ni kwa sababu nawaza ujinga. Mimi sitaki niwaze ujinga kama unavyowaza ujinga.
I no choose this life where I dey live. From small pikin, I fear I dey feel. Them say na power, but it feel like pain. Every day I dey fight in my own self. Moonlight shine, but you know they
Niache na mambo yangu bana. Na mambo mengi sana ya kufuatilia, na ndio maana unaniona niko hivi.
Like say I strong, but inside my heart.
Unavyozungumza na mimi siku nyingine, naomba uje na mada ambayo unajua kabisa ina faida kwangu na sio vitu vya kipuuzi ambavyo unavizungumzia ambavyo kabisa sijawahi kukaa na kuvifikiria na kuvielewa. Naomba uniache.
Even when I call your name, silence be the only reply. I be shadow where they bleed, that prophet where they win. All this power no fit heal all the wounds where I dey feel. But tears for my eyes, yeah, no light for my life. I don't walk a road where no get end. Talk to spirits where no be friend. Them promise power.
Mama, nimemwona yule kijana mama. Namjua.
Mungu wangu.
Alafu nikutana na dada yake ananisumbua, anamuulizia sana.
Nifanye nini mimi jamani? Nisaidie.
Kwani tusimwambie Nabii mama?
Navaa tabasamu mbele ya umini.
Jeni, hili jambo hatakiwi kujua mtu yoyote.
Mimi naogopa ataanza kunuka mama.
Sasa tufanyeje?
Kuna kitu nimekiwaza. Tumbebe tukamtupe.
Tukamtupe.
Vipi kuhusu kamera?
Mama, kamera tutazima. Unadhani akianza kunuka hapa itakuwaje? Polisi watakuja, utafungwa mama. Twende tukamchukue. Mbona hayupo? Kweli mama hayupo. Hayupo, si ulimweka hapa? Hapa.
Ninaponya kwa mikono yangu, lakini moyoni kuna vilio. Naitua nuru mbele ya watu, lakini gizani niko peke yangu.